Tumpe Bwana heshima kwa kupiga makofi na vigelegele na shangwe nyingi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Asante praise, Mungu awabariki. Bwana asifiwe sana. Naomba kabla sijamleta mhubiri na nabii wa Bwana jioni hii ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Unajua Biblia inaposema heri mwisho kuliko mwanzo, anamaanisha ya kwamba Bwana asifiwe, unapofanya jambo zingatia sana hitimisho. Amen. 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 Kwa habari ya kambi tuna wiki hii na ile ijayo. Amen. Ni na kuweka wakfu kwa Bwana, imani ya kupokea mambo makubwa iwe pamoja na wewe. Ninakuweka wakfu kwa Bwana, macho ya rohoni yafanye kazi. Ninakuweka wakfu kwa Bwana katika jina la Yesu, uyaamini matamko unayoyatamka kwamba unapotamka inafanyika, unapotamka inatokea. Ninakuweka wakfu kwa Bwana, uwe na amani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Shauku, uwe na shauku isiyo ya kawaida. Asante, tunamtukuza Bwana kwa Jumatatu hii ya leo. Amen, amen, amen. Kanisa, amen. Na tunaweka mkazo, sikia alafu omba, sikia omba, na uyaamini maneno unayoyatamka. Unapotamka amini, hiki kinachotamka hiki kinatokea, hiki kinachotamka kinatokea. Na ndio maana maneno unayoyatamka kwenye maombi yatamke kwa msisitizo, yatamke kwa mkazo, yatamke kwa kurudia rudia tena, yasisitize, shetani aelewe, mizimu ielewe, falme za giza zielewe ya kwamba unamaanisha hicho unachotamka kinatokea, na neema iwe juu yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tarehe 13 tunapohitimisha maombi, tarehe 11 Jumapili tarehe 13 tutakuwa na family day hapa ndani. Amen. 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 Tutakuwa na family day hapa. Tumemuomba Mungu juu ya familia zetu, tumemwamini Bwana, hasa tunataka pia tukae pamoja. Kama wanafamilia tukae pamoja. Patakuwa na lunch hapa, patakuwa na michezo ya watoto, tutashinda hapa na watoto wetu na familia na mume na mke, tutakuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa siku nzuri ya aina yake sana. Kwa hiyo maandalizi tumeanza, na zitakuweko t-shirt za Family Day, na kwa wale wanaohitaji tunajua kwaya zitakuwa kwenye uniform, na kwa kweli patakuwa pazuri sana hapa ndani. Bwana asifiwe. Tumeona tusimalize kambi liziishe hivi hivi. Tumemsihi sana Mungu kwa ajili ya familia na neema ya Mungu na kila uharibifu unaowinda familia. Tumemwamini Mungu juu ya hilo. Sasa tunataka tukae pia pamoja. Amen. Amen. Nimekukumbusha jambo la muhimu. Bwana awabariki. Wakati unaomba, tumlete nabii wa Bwana tena, Mchungaji Heri aweze kulileta neno la Bwana. Ninaomba tusimame kwa heshima anapokuja madhabahuni, tumshangilie Bwana kwa makofi, tumuinue Yesu. Makofi bado hayo. Mshangilie tena Bwana. Mshangilie tena Bwana. Mshangilie tena Bwana. Na nilikuwa namwambia Heri mchungaji, namwambia mwanangu Heri, sio Heri yule mimi ambaye nimekulea nimekufahamu, ni Heri mwingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Namwangalia kuanzia anavyovaa suti, anavyovaa viatu, anavyoendesha magari. Naona tu leo gari hilo jeusi, kesho tena lingine la aina. Na namshangaa Mungu. Na namshangaa Mungu kwamba kwenye anga la Kigamboni, sio anga la kawaida Kigamboni, ni anga lilikuwa na madhabahu zisizo za kawaida. Amepasua Eli, amepasua ile. Amen. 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 Na nilipofika na kuangalia, nafahamu kanisa lilivyokuwa, nafahamu kanisa lilivyojenga sasa hivi. Kwa muda toka amekwenda. Ya. Naambia Heri, umefanyaje hapa gia? Anasema ni gia zile za maombi, maombi. Bwana asifiwe.
Anapanda tu kwenye gorofa kama sisi kanisa, na yeye hivi vimechukua sampo kama hii. Ni ajabu Mungu anafanya. Na mwalimu kama huyu anapokufundisha, anakufundisha practical. Kuna theory, kuna mtu anakufundisha tu hii ni theory amekalili kalili, lakini yule anayekufundisha practical, yani hilo zoezi amelifanya na matokeo yake ameyaona. Amen. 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 Jamani, haleluya. Haleluya. Anga anga la Kigamboni, anga la Bagamoyo, anga la Zanzibar na wapi na yanayofanania hayo hayo ni wanafanana fanana madhabahu zake. Na kupasua hiyo maeneo lazima uwe mtu wa varangati kama tunayofanya hapa. Amen. Na sisi hapa tunadai anga la kwako binafsi wewe linalokuhusu na mambo yako, anga la familia yako wewe, una watoto, baba, mama, mke na kadhalika na kuendelea, hilo anga hilo. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Alafu na anga hili la ambalo sisi VRT hapa, anga linalotuhusu la Dar es Salaam na mambo yake, Mbezi Juu na mambo yake, Goba na mambo yake. Sikiliza, na muamini Bwana, hili kanisa sio hivi unavyoliona, lina maelfu ya watu wataingia kumtafuta Bwana. Na tumesemesha anga hilo. Amen. Amina. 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 Na anga la Tanzania pia. Sasa anga, huyu mwalimu anatoka anga la Bagamoyo, la nani? La Kigamboni. Lile ni anga la Varangati. Ukitaka uone matokeo. Kama umepoa poa tu hivi unazubazubaa uone kitu. Ukitaka uone kabisa unaona vitu vinatokea Varangati. Sasa huyu ni mwalimu wa Varangati. Sikiliza masomo alafu tukaombe. Amen. Na ninakuomba weka mkazo kadiri siku zinavyokwenda za kambi. Tuna wiki hii na wiki ijayo. Weka mkazo, dai tena na tena. Tukianza kuomba, omba, unajua mwingine omba utafikiri hujaomba. Yaani omba, yani kila siku ya kambi omba utafikiri ndio kambi limeanza. Ndio gia. Useme yani leo siku ya 20 na ngapi tena? Yesu, Yesu. Hapana. Yani ndio inatakiwa ukaze zaidi utafikiri Bwana, umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Na utayaona matokeo wewe hapo. Utayaona matokeo wewe. Utayaona matokeo wewe. Utayaona matokeo wewe. Utayaona matokeo wewe. Na umwamini Bwana. Karibu mwalimu, na Mungu akubariki. Asante sana. Haleluya.
Ongeza makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Mtukuze Mungu kwa ajili ya baba yetu Mchungaji Joshua Kaduma pamoja na mama. Ukitaka kujua Mungu anakupenda, angalia aina ya mchungaji aliyekupa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kujua kusudi ulilobeba, angalia aina ya mchungaji ambaye Mungu amekuunganisha naye. Yaani picha utaipata mapema kabisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa mchungaji huyu na mama mchungaji huyu, hauwezi kuwa mtu mdogo. Maono lazima yatimie. Kusudi la kimungu katika maisha yako lazima litimie. Hakuna mipaka itakayoweza kusimama mbele yako. Hakuna umasikini utakayoweza kuvumilia kukaa na wewe. Hakuna utajiri utakayoweza kukukataa katika jina la Yesu. Lazima upasue anga. Utapasua hapa, utapasua Dar es Salaam, utapasua Tanzania, utavuka mipaka ya Tanzania, utavuka mipaka ya Afrika, utavuka mipaka ya dunia, maana unaye Baba ambaye ni zaidi ya komando wa Yesu. Una baba ambaye ni zaidi ya jasusi la mbinguni. Rane mokoti andarabosika. Hakuna vita itakushinda. Hakuna madhabahu itakushinda. Hakuna pepo atakayesogelea anga lako, hayupo. Haleluya. Hem, tumshangilie tena Yesu kwa makofi mengi mengi mengi.
Yaani kati ya vitu ambavyo unatakiwa uendelee kumshukuru Mungu, umshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji na mama mchungaji aliyokupa. Hii siri naomba, inawezekana umekuwa naye hapa muda mrefu, umeona kawaida. Hamna, sio kawaida. Mungu ametenda muujiza. Yaani wewe kuchungwa na mchungaji Joshua Anthony ni muujiza wa kiungu. Mungu amekupenda na Mungu amekusudia mambo makubwa kwenye maisha yako. Unatakiwa ulie haya kataba. Yaani unatakiwa muujiza wa kwanza wa kuelewa ni huu hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hatima yako inaamuliwa na kuhani na madhabahu uliopandwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukapandwa kwenye madhabahu hii ukabaki umedumaa. Haiwezekani, haitawezekana. Tumrudishie Yesu utukufu mwingi sana tena. Unaweza ukaketi sana, ukaketi kwenye kiti chako hicho. Mungu akubariki sana baba kwa kutupa nafasi ya kuweza kurudi nyumbani. Na Mchungaji Kaduma anafundisha sana practical, yani kwa vitendo. Jamani, haleluya. Na Mungu amempa neema ya kufundisha na kulea. Sio wachungaji wote wanaweza kulea, lakini yeye Mungu amempa neema ya kufundisha kwa vitendo, lakini pia amempa neema ya kuwa na uzao. Jamani, Bwana Yesu. Na amezaa mtoto mikubwa. Kila mtoto wa Pastor Kaduma amezaliwa na ni mtoto mkubwa sana katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Sasa sisi ametuzaa na tumeenda mbali. Wewe ambaye amekuzaa bado uko hapa hapa, unatakiwa uwe mkubwa zaidi. Jamani, haleluya. Wengine tunatamani yani tungekuwa tungerudi tena tukae, tutulie kabisa. Na mimi ningekuwa mshirika yani na hata kama ingetokea muujiza ni mshirika ninayeishi Kigamboni, mimi kanisa langu lingekuwa hili hili tu. Yaani nisingeona shida kuchoma mafuta. Jamani, haleluya. Kwa kweli tunamtukuza Mungu sana kwa neema yake na kibali chake. Sasa twende moja kwa moja kwenye somo letu kwa haraka, na leo Mungu anataka atufundishe kama baba alivyotangulia kusema. Tupo katika somo letu lile lile linalozungumzia kuhusu uzao mteule. Jamani, haleluya. Sasa mtusome andiko letu lile la msingi, alafu nikwambie kitu ambacho Bwana anataka tujifunze leo. Haya ya. Haleluya. Na tunaye msomaji mzuri ambaye ana mic kwa haraka sharp. Nataka tupitie maandiko hapo tupate ujazo wa kibibilia, na Mungu ataenda kutupa neema nyingine tena jioni ya leo. Haya mosata liandarapa. Baba, tunakushukuru, asante kwa hizi dakika chache. Ninaomba utupe utulivu na Roho wako Mtakatifu utuwezeshe na kutusaidia tukaweze kujiunganisha na lile lako la kiungu likaweze kutokea katika jina la Yesu, amen. Tusome sasa kwa pamoja Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9. 1, 2, 3, twende hapo. Bali ninyi ni mzao teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki, Haleluya. Hilo ndio andiko letu tumeanza nalo, na Mungu anatupa neema ya kulichambua. Jamani, haleluya. Tumekuwa na somo linalosema uzao mteule, watu ambao Mungu amewazaa na wateule, watu ambao wameteuliwa kwa kazi maalum. Jamani, haleluya. Uzao wa Mungu, yani Mungu ana uzao wake. Na ukisoma Biblia kwenye kila majira kunakuwa na watu ambao Mungu amewateua. Hao watu wanaweza wakawa kama watu wengine, lakini wao wanakuwa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu wanakuwa wamebeba ajenda ya Mungu hapa duniani. Mungu amewateua kwa kazi maalum. Jamani, haleluya. Amewateua kwa kazi maalum, amewateua kwa kusudi maalum. Wanaweza wakawa wametoka kwenye ukoo kama wanavyotoka wanadamu wengine kwenye koo mbalimbali, lakini madhari tu wakiwa wameokolewa na Wameanza kutembea na kukaa kwenye kanuni ambazo Mungu anataka wakae, wataanza kutokeza lile kusudi la kiungu, ule uteule wao, ule uzao wao mteule utaanza kutokea kama Mungu alivyokusudia. Lile kusudi la kiungu, ile mamlaka ya kiungu, ile sura ya kiungu, ule mfano wa kiungu, ile baraka ya kiungu, ile neema ya kiungu, ile nguvu ya kiungu, ule uwezesho wa kiungu unaanza kuwatofautisha katikati ya dunia, na wanaanza kutokea na wanaanza kupaa kwa namna ambayo watu wakiona wanasema hawa wana picha ya Mungu. Yule Mungu wa Ibrahimu, yule Mungu wa Isaka, yule Mungu wa Yakobo bado ana uzao unaendelea mpaka leo. Jamani, haleluya! Kama kuna shauku kule mbinguni, Mungu anatamani tena, kama vile alivyoitwa kipindi cha Ibrahimu, aitwe 2025, waseme hawa hapa. Jamani, haleluya! Walioupindua ulimwengu wamefika mpaka hapa. Moja kati ya kazi kubwa ambayo unayo wewe mteule, Mungu amekuwekea ni kuupindua ulimwengu. Jamani, haleluya! Kwa nini? Kwa sababu wewe ni uzao mteule. Jamani, haleluya! Na tulizungumzia kuhusu ukuhani. Tuko kwenye kipati kimoja tu cha ukuhani wa kifalme, si ndio jamani? Tukasema kuhani ni mtu aliyeteuliwa na Mungu ama aliyechaguliwa na Mungu ili kuisimamisha madhabahu ya Mungu kwa watu wasiokuwa na Mungu. Tunapomzungumzia kuhani ni mtu miongoni mwa watu, lakini anachaguliwa na Mungu ili aisimamishe madhabahu ya Mungu na awakutanishe watu wasiomjua Mungu na Mungu wa kweli. Huyo anaitwa kuhani. Alafu tukazungumzia kuhusu madhabahu na kupitisha kwa haraka haraka ili twende pale ambapo Mungu anakusudia leo. Tukasema madhabahu ni sehemu maalumu ambayo Mungu hukutana na watu wake. Tunafahamu Mungu yupo kila mahali, lakini huwa anakuwa na sehemu maalumu anayoichagua kwa kusudi maalum la kukutana na watu wake kwa kazi maalum. Ukiona hiyo sehemu, hiyo sehemu itakuwa inaitwa madhabahu. Jamani, haleluya! Na katika anga la Goba na Mbezi Beach, Mungu amepachagua mahali hapa VRT kuwa mahali maalum, kusudi maalumu la kiungu ambalo Mungu atakutana na watu wake ili atimize kusudi hilo maalumu hapa. Jamani, haleluya! Unaweza ukaomba popote nyumbani kwako na wapi na wapi, lakini hapa pana upako maalum kwa ajili ya kusudi maalum, kwa sababu Mungu amepachagua kwa kazi maalum ya kuwatengeneza wateule wake ambao wamebeba picha yake, wamebeba kusudi lake, wamebeba sura yake, wamebeba ajenda yake kwa ajili yake Bwana. Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulisema kuhusu kuhani na tukasema kuhusu madhabahu. Na nikasema madhabahu ziko za aina mbili. Kuna madhabahu ambayo madhabahu inayoonekana kwa macho, ndio kama hii hapa, si ndio jamani? Tumesema madhabahu inaonekana kwa macho, lakini kuna madhabahu inaitwa madhabahu ya kiroho. Madhabahu ya kiroho ni moyo wako. Moyo wako ni madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu ndipo sehemu ambapo Mungu akitaka kukutana na wewe anapita hapo, anakuja kwenye moyo wako, anazungumza na moyo wako, anakupa maono yake, anakusemesha kwenye moyo wako. Jamani, haleluya! Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu hapo ni madhabahu ya Mungu. Mungu akitaka kuzungumza na wewe anakuja, anasema mtu akitaka anatakiwa nifungulie niingie. Jamani, haleluya! Mungu akiingia, maana yake hapo mahali ambapo Mungu anaingia panaitwa madhabahu. Jamani, haleluya! Kwa hiyo hapa sasa hivi kuna madhabahu mbili. Kuna madhabahu ya moyo wako ambayo Mungu anasema na wewe moja kwa moja, lakini kuna madhabahu ya kimwili, sehemu maalum ambayo Mungu ameichagua ili akutane na wewe, kukupa maelekezo maalum kwa kazi maalum ya kiungu hapa duniani. Jamani, mpaka hapo tulikuwa pamoja, si ndio? Na tukasema Mungu anapotengeneza sehemu maalum, na tukaangalia mfano wa Waamuzi sura ya 7, tukamwona Gideoni pale. Mungu anamwambia tengeneza madhabahu, anakutana na Mungu. Jamani, haleluya. Lakini pia jana tukapata neema kwa haraka na kwa kufanya summary. Jana tukapata neema pia ya kuangalia katika madhabahu kuna vitu gani. Nikasema katika madhabahu yoyote kuna Mungu wa madhabahu. Jamani, haleluya. Kuna Mungu wa madhabahu. Na tukaona jana katika Wafalme ile, Wafalme wa Pili 18.
Tukamtumia mfano wa Eliya. Jamani, haleluya. Mungu wa madhabahu. Na tukasema Mungu wa madhabahu, moja kati ya ajenda yake ni ajulikane. Jamani, haleluya. Kwenye kila madhabahu, moja kati ya ajenda wa Mungu wa huyo madhabahu ni kujulikana. Na tukaona kipindi cha Eliya, Eliya ilipotokea ile vita kati ya yeye na manabii wa Baali, Eliya kwa sababu alikuwa anamjua Mungu wa madhabahu yake, akawaambia watu wote, nisogeleeni mimi. Wakamsogelea. Jamani, haleluya, haleluya. Sikia maombi yake, akasema, Mungu, na ijulikane ya kwamba upo, na ijulikane ya kwamba Mungu. Jamani, haleluya. Kwenye kambi hili, kwa nini tuko mahali hapa? Tuko mahali hapa na Mungu ajulikane ya kwamba bado yupo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, bado yupo Mungu anayetenda miujiza, bado yupo Mungu anayeweza kuwainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha ikulu, akala na wakuu katika jina la Yesu. Ikajulikane ya kwamba bado yupo Mungu anayeweza kuangusha madhabahu za giza, bado yupo Mungu anayeweza kutenda ishara, maajabu na miujiza katika jina la Yesu. Na ijulikane bado yupo Mungu. Jamani, haleluya. Na ijulikane bado yupo Mungu kwenye familia yako. Ijulikane bado yupo Mungu anayeishi kwenye mtaa wako. Na ijulikane bado yupo Mungu anayeishi Dar es Salaam. Na ijulikane bado yupo Mungu anayeishi Tanzania. Bado Mungu ana watu anatamani kujitambulisha. Ndio maana wewe amekuchagua. Jamani, haleluya. Na unajua ukianza kuelewa hiyo, hautaishi kwa ajili yako. Yaani baada ya kuokoka hauishi tena kwa ajili yako. Unaishi kwa ajili ya kutimiza kusudi kubwa la kiungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sio tu maisha unaishi ili kwamba ule, uvae, watoto waende shule. Kuna kusudi lingine ambalo Mungu amelikusudia. Jamani, haleluya. Moja kati ya ajenda Mungu anataka ajulikane. Yaani wewe haujaokoka kwa bahati mbaya. Kuna namna ambavyo Mungu amekuokoa hivyo hivyo ulivyo, alafu ajitambulishe ya kwamba yupo Mungu anayeweza kuwaokoa watu ambao hata hawajaenda shule wakafanya mambo makubwa na wasomi wakashangaa, imewezekanaje jambo hili? Anatamani katika majira yetu afanye hivyo. Ndio kawaida yake. Aliwatumia akina Petro. Maprofesa wa sheria wakasema, haiwezekani. Ni kwa sababu walikuwa na Yesu hawa. Jamani, haleluya. Watasema haiwezekani. Ni kwa sababu anasali VRT yule. Haiwezekani. Wote tunafanya hii biashara ya kuuza maandazi, lakini huyu ni kiboko. Hatuuzi mpaka amalize. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu shauku yake baada ya kukuita wewe, kwanza ajulikane kwako kibinafsi, yani wewe uwe na uwezo wa kumjua. Kwa sababu gani? Utakapomjua ndipo ambapo atajifunua kwako na kwa watu wengine. Jamani, haleluya. Lazima umjue. Na Ayubu anasema ile 21 kwenye ishu ya kumjua Mungu, anasema mjue sana. Katika mikazo kwenye swala la kumjua Mungu limewekwa neno sana. Kwenye swala la kumtafuta Mungu amesema mtafute kwa bidii. Watakao mtafuta kwa bidii, yani pale neno bidii ni la muhimu sana. Sio tu watakao mtafuta, watakao mtafuta kwa bidii, Biblia inasema ataonekana. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaangalia hapo jana. Sasa leo natamani tusogee mbele kidogo. Jamani, haleluya. Haleluya. Leo natamani tusogee mbele kidogo. Sasa msomaji wetu mzuri, tufungulie kitabu cha Mwanzo sura ya 22. Leo tunaenda kumwangalia kamanda mwingine katika Biblia atakayetupa kitu kingine. Kwenye madhabahu lazima Mungu wa madhabahu atambulike, ajulikane. Unapoiona madhabahu yoyote, mteule, uzao mteule, Mungu wa madhabahu lazima ajulikane hapo. Lakini pointi ya pili, popote pale kwenye madhabahu lazima dhabihu itolewe. Jamani, haleluya. Lazima nini? Dhabihu itolewe. Leo ndo nataka tushike hapo. Popote kwenye madhabahu kuna kuwa na dhabihu. Hiyo kanuni ni ya muhimu kuifahamu. Huwa inaleta matokeo.
Ukitaka huyu Mungu ambaye yupo katika ulimwengu wa roho aje katika ulimwengu wa mwili na vitu vitokee na mambo yatokee, kuna kanuni zake. Moja kati ya kanuni ya muhimu, popote ambapo madhabahu ya Mungu ilikuwa ikijengwa, dhabihu ilikuwa inaambatana mahali hapo. Sasa tusomee Mwanzo 22. Nikupitishe hapo kwenye hizi kweli kwa haraka, twende tukaombe.
Amen. Sema, ikawa baada ya mambo hayo,
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim. Mwanzo 22 kuanzia mstari wa kwanza. Wewe kama unafuatilia Mwanzo 22, ameanza kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Twende.
Ikawa baada ya mambo hayo,
Ikawa baada ya mambo hayo,
Mungu alimjaribu Ibrahim.
Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Akamwambia, "E Ibrahim."
Akamwambia, "E Ibrahimu."
Naye akasema, mimi hapa.
Naye akasema, mimi hapa.
Akasema, umchukue mwanao,
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee,
mwana wako wa pekee, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
ukamtoe sadaka ya kuteketeza huko juu ya mlima
ukamtoe sadaka ya kuteketeza huko juu ya mlima
mmojawapo nitakao kuambia.
Mojawapo nitakao kuambia. Sio kwenye kila mlima, kwenye mlima mmojawapo. Jamaa, tuko pamoja?
Amen.
Hapa ndo maana ya madhabahu ni mahali maalum. Angeweza kumwambia mchukue mwanao kamtoe popote, ila alitaka aende sehemu ambayo yeye atamuelekeza. Sijui unaelewa hapo eh? Yaani madhabahu huwa haijengwi kokote. Unaona hapa Mungu anamchukua Ibrahimu, lakini ili akamtoe huyo sadaka, anamwambia Mungu kwamba uende sehemu ambayo nitakuelekeza, kwenye mlima nitakao kuelekeza, sio kwenye kila mlima. Jamani, tuko pamoja hapo eh? Inatupa ujazo kwamba kumbe ni kweli Mungu yupo mahali pote, ila madhabahu ni sehemu maalum, akiwa na jambo maalum. Twende hapo tena.
Ibrahimu akaondoka alfajiri.
Ibrahimu akaondoka alfajiri.
Akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka, akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake, akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wote, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahim akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko.
Ibrahimu akafanyaje jamani?
Akajenga madhabahu huko.
Akajenga
madhabahu.
Alipoambiwa na Mungu, alipofika akajenga madhabahu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tunazungumza hapo, madhabahu lazima ijengwe. Twende.
Akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake
Kanyosha mkono wake,
akakitwaa kisu, ili amchinje mwanawe.
akakitwaa kisu,
Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni.
Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni.
Akasema, Ibrahim, Ibrahim.
Ibrahim, Ibrahim.
Naye akasema, mimi hapa.
Naye akasema, mimi hapa.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo ukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka.
Ehe. Ehe.
Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Mhm. Aha. Aha.
Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Aha. Hata leo. Ehe. Inapatikana. Ehe.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili
Akamwita mara ya pili. Ehe.
kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa ajili yangu, asema Bwana, kwa nafsi yangu, asema Bwana, yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili,
Ehe. Ehe. Nimeapa kwa nafsi yangu. Asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili,
wala hukumzuilia
wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki,
mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha
na katika kuzidisha
nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni.
nitakuzidisha uzao wako. Hem, sema, tunaomba tutamke haya maneno ambayo aliapa kwa nafsi yake. Unajua Mungu ilibidi ale kiapo. Na unajua unapokula kiapo kwenye kanuni za viapo unatakiwa ule kiapo kwa aliye mwenye mamlaka zaidi ya wewe. Jamani, tuko pamoja? Ehe, kwa hiyo ndio maana hata simu mbalimbali za viapo huwa wanashika Biblia wanaapa kwa Mungu. Sasa kwa sababu huyu malaika wa Bwana kwenye Agano la Kale ukisikia mahali amesema malaika wa Bwana unamzungumzia Yesu. Ehe, jamani tuko pamoja? Sasa Yesu kwa sababu ndiye mamlaka ya juu kuliko zote akaapa kwa nafsi yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe. Sasa Mungu anaapa kwa nafsi yake. Yaani kinachompeleka mpaka Mungu aape kwa nafsi yake. Ehe. Anasemaje maneno ya viapo vyake hivi? Twende hapo.
Kwa kuwa umetenda neno hili,
Kwa kuwa umetenda neno hili,
wala hukunizuilia mwanao
wala hukunizuilia
wa pekee, katika kubariki nitakubariki,
mwanao wa pekee, katika kubariki
na
na katika kuzidisha nitakuzidisha
uzao wako kama nyota za mbinguni,
uzao wako kama nyota za mbinguni
kama mchanga ulioko pwani,
na kama mchanga ulioko pwani.
na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako.
Ehe, na uzao wako utamiliki nini jamani?
Malango ya
Naomba hapo maskari wa Bwana, sema na uzao wangu utamiliki malango ya adui zangu.
uzao wangu utamiliki malango ya adui zangu,
Na uzao wangu utamiliki malango ya adui zangu.
na uzao wangu utamiliki malango ya adui zangu.
Hapo unaona hayo ni maneno ya malaika wa Bwana, maneno ya Yesu kwa tafsiri nyepesi uelewe. Anamwambia kumbe kuna malango ya adui, na hayo uzao wako utafanyaje? Utaenda kuyamiliki. Sio, unaelewa hiyo? Kwa hiyo adui huwa yupo, ila kuna vitu kuna namna ambavyo ukikaa na Mungu malango ya adui unatakiwa ufanyaje? Uyamiliki. Jamani, haleluya. Ehe, malizia hapo sasa, tukamalizia hapo. Ehe.
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia
watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu.
kwa sababu umeitii sauti yangu. Haya, hapo tunaweza tukaishia tu hapo hapo. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na nataka kuambia tunapomaliza kambi hili, kiapo alichojiapia Mungu kwa nafsi yake kinaenda kutokea kwenye maisha yako. Haujaelewa vizuri. Kuna viwango unafika na kuna vitu unafanya, Mungu anajicommit. Hiyo ni commitment ya hali ya juu, kwamba Mungu anaapa kwa nafsi yake. Maana yake ni kwamba hakuna namna hilo jambo lisifanyike, kwa sababu aliyeapa hapo ni Mungu. Jamani, haleluya. Hakuna namna, hakuna nguvu, hakuna mamlaka, hakuna yoyote, hakuna chochote kitakachoweza kupindua hicho ambacho Mungu amekisema. Amepiga muhuri wa kiungu mwenyewe. Jamani, haleluya. Huo ni muhuri wa kiungu mwenyewe. Sasa tulisema jana, katika kila madhabahu kuna Mungu wa madhabahu. Jamani, haleluya. Tunarudi hapo. Leo pointi yetu kubwa, katika kila madhabahu kuna dhabihu ya madhabahu. Jamani, haleluya. Unapoona madhabahu, yani na shetani naye ameiga hivyo hivyo.
Hiki kitu cha kiungu shetani naye ameiga hivyo hivyo. Kwenye madhabahu za giza na wenyewe wana dhabihu za madhabahu. Sasa nikisema neno dhabihu, ngoja nikupe tafsiri ya dhabihu ili uelewe vizuri. Jamani, haleluya. Dhabihu, tunapozungumzia dhabihu, tafsiri yake, dhabihu ni sadaka, ni sadaka ya utii wa hali ya juu kwa Mungu. Ni sadaka, dhabihu hiyo ni sadaka, ni miongoni mwa sadaka. Kwa hiyo ni sadaka inayoonyesha utii wa hali ya juu kwa Mungu na kukubali kulipa gharama yoyote ili kutimiza kusudi la kiungu. Tunaposema dhabihu ni sadaka inayoonyesha utii wa hali ya juu. Dhabihu ni sadaka inayoonyesha utii wa hali ya juu wa kutimiza kusudi la kiungu. Mfano wa sadaka ya dhabihu, mfano mrahisi ambao unaweza ukaelewa ni Yesu. Yesu alikuwa ni dhabihu, ama alitoa sadaka inayoitwa dhabihu. Ndio maana anaomba mpaka machozi ya damu yanatoka pale mlimani. Anasema, Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Ni sadaka ambayo imebeba gharama ya hali ya juu. Anasema Yesu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama ninavyotaka mimi, bali mapenzi yako yafanyaje? Yatimizwe. Ile ilikuwa ni dhabihu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe. Kuna sadaka ambayo ukiitoa, na niliwaambia madhabahu ya Yesu ilikuwa ni msalaba. Kwa hiyo alienda ile dhabihu ya mwili wake akaitundika kwenye msalaba, Mungu akaipokea. Jamani, haleluya. Na kwa sababu ya ile dhabihu Mungu akaweka matamko kama kwa Ibrahimu. Ngoja nikwambie, dhabihu ya Yesu pale msalabani ilileta mapinduzi ya hali ya juu sana kwa uzao mteule, kwa watu waliookoka. Mungu naye aliweka matamko ambayo hakuna atakayeyapindua hayo matamko. Nitakuonyesha vizuri. Unapoenda kuomba lazima uwe na uelewa kwamba wewe kinachokupa nguvu ni dhabihu ya Yesu pale msalabani. Malango ya adui kwa nini yanakuwa chini yako? Kwa sababu kuna dhabihu ilitolewa pale msalabani. Na haikuwa rahisi. Yesu ameomba mpaka mishipa hii imepasuka, kwenye jasho zinavuja nini? Damu. Anataka, anasema ikiwezekana kiniepuke. Dhabihu sio sadaka nyepesi. Nikupe tu haraka haraka aina ya sadaka. Kuna sadaka ya hiari inaitwa sadaka ya hiari. Sadaka ya hiari ni ile ya yani haulazimishwi na mtu. Mchungaji amesema haya, tuweke kikapu hapa tumtolee Bwana. Unachukua yani mwenyewe umetoa 5,000, 10,000, 2,000 ya hiari. Jamani, unaileta wapi? Madhabahuni kwa Bwana. Lakini kuna sadaka nyingine inaitwa sadaka ya agano, sadaka ya fungu la 10. Mungu ameweka maagano pale. Unapoitimiza, unapotoa, unaitoa. Kuna sadaka ya malimbuko. Chochote cha kwanza utakachokipata, iwe kwenye mazao, iwe kwenye nguvu zako, mshahara wa kwanza. Baba naomba kazi, ingilia kati, ingilia kati. Umepata mshahara, wamekupa ile nguvu yako ya kwanza ile. Kiitifaki ya kimungu unatakiwa unaichukua ile. Mwanangu hapo, baba ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Mara mbunge umekuwa buu. Lile pato la kwanza papu unatakiwa unalichukua lote kama lilivyo. Kwani kabla hujapata kazi ulikuwa unaishi, unalileta wapi? Madhabahuni kwa Bwana. Ni itifaki ya kimbingu. Si inauma au ni jambo jepesi? Inauma kweli kweli, ndio jasho lako la kwanza. Na inawezekana umesota vya kutosha. Sasa hiyo inaitwa limbuko. Hiyo ambayo nayo yenyewe ni eneo la nini? La sadaka. Alafu kuna sadaka ya shukrani. Yaani Mungu ametenda jambo, ulimehangaika hapo, mwanangu Mary, Bwana ingilia kati, Bwana akakupa mume. Pwa. Sasa moyo, Mary sema amina. Kwa hiyo unakuja mbele za Mungu kwamba Mungu, kwa kweli nilikuwa na wasiwasi sana na mashaka, hivi kweli itatokea? Sasa imetokea, asante. Inaitwa sadaka ya shukrani. Dhabihu yenyewe ni tofauti. Dhabihu ni sadaka unayotoa gharama ya juu. Kama Yesu anasema, yani sina namna, lakini kungekuwa kuna namna, kikombe hiki kiniepuke, lakini mapenzi ya Bwana yatimizwe. Niko tayari kulipa gharama yoyote ili mapenzi ya Bwana yatimizwe. Hiyo inaitwa dhabihu. Sasa ukijichunguza wewe, unaweza kana tangu umeokoka hujawahi kutoa dhabihu. Sasa ngoja nikupe mfano halisia wa dhabihu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe. Na hiyo dhabihu huwa haitolewi kila wakati, ila kuna kipindi Mungu anaweza akakuelekeza kwamba sasa hivi unatakiwa utoe sadaka ya dhabihu, yani inayokuuma mpaka mwisho. Umeona kama Ibrahimu, Mungu akamjaribu, Biblia inasema Akajua mtoto yule amempata akiwa na miaka 100, mke wake akiwa mkongwe, ndio mtoto wa pekee wa ahadi. Mungu anamtaka. Na yule mwanaume akasema, hapa nikimshirikisha mama tutaharibu itifaki hapa. Akabeba kimya kimya. Na alikuwa hatani, alikuwa anamaanisha niko tayari kulipa gharama yoyote kwa sababu Mungu amesema niko toa tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipoanza ujenzi wa kanisa nikahubiri kuhusu dhabihu. Nikasema jamani, ili tujenge gorofa, tumjengee Mungu kanisa la gorofa, tunabidi tutoe sadaka inayoitwa sadaka ya dhabihu. Yaani ambayo wewe hautaki kwa mapenzi yako, lakini kwa sababu ni kusudi la Mungu unaitoa huku machozi na damu vinatoka mbele za Bwana. Sasa unapohubiri kuna washirika wanakuelewa, kuna wengine matomaso. Kuna mshirika mmoja akanielewa, akaenda benki, alikuwa ni mfanyakazi, akaenda benki akasema, jamani, naombeni mnipe milioni 9 alafu mtanikata kwenye mshahara wangu. Basi wakaangalia mshahara wake benki, wakasema hamna neno. Akakomba milioni 9 yote ya benki, hajagusa hata tamia. Akasema, mchungaji, nimeileta dhabihu, nimekopa benki milioni 9. Basi kwa sababu umesema Mungu anataka tujenge kanisa la gorofa, hii hapa dhabihu yangu, sijagusa hata mia. Acha wankati tu kwenye mshahara kwa ajili ya mapenzi ya Mungu kutimizwa mahali hapa. Nikaipokea ile dhabihu, nikasema, wewe uliye hapa kwa nafsi yako kwa Ibrahimu, fanya kitu kwa mtu huyu. Haijapita miezi mitatu akawa amenunua kosta mpya 2 na ice 2 za kwake. Bei ya kosta ni shilingi ngapi? Nenda kafanya utafiti. Kanunua kosta 2 na ice 2 za kwake. Mbia baba, nimezileta hizi, Bwana ametenda. Akasema sasa hizi nitakuwa naziingiza kwenye kufanya school bus, lakini kila Jumapili zitakuwa zinabeba washirika kutoka sehemu mbalimbali, zinaleta watu washirika kanisani. Tukazipeleka kwenye mavyuo huko, beba wanafunzi bure, kanisa linaweka mafuta na namlipa dereva, beba wanafunzi, leta nyumbani mwa Bwana. Kuna mtu alimimina dhabihu. Jamani, haleluya. Somo la dhabihu likawa amelifanyaje? Limeelekwa kwenye maisha. Tumeenda na ujenzi, maliza maliza. Wakati tunataka kuweka tarazo, ikawa inatakiwa ipatikane milioni 14 kwa ajili ya kuweka tarazo. Yule wa dhabihu bwana akanifuata tena, ameelewa somo la dhabihu. Nikasema jamani, tumeongea na mafundi wanasema kuweka tarazo ni milioni 14. Kwa hiyo hapa ili tumalize kwa haraka bila kuvutana vutana, dhabihu tu zitumike. Akanifuata akasema, pastor, nataka nitoe tena dhabihu. Katika zile aisi zake akaniambia, hii aisi moja ina thamani ya milioni 25. Iuze hata milioni 15 tu tuweke tarazo. Aisi hiyo hapo. Mpya. Nilimuonesha babangu Kaduma pale. Mpya. Akaamua ilete nini? Kesho nitakuhadithia vizuri nini kimefuata. Usikose kesho. Mungu akaapa kwa nafsi yake. Kabariki katika kukuzidisha. Kuna vitu unafanya mbingu zinajua kuna mtu anamaanisha hapa. Jamani, haleluya. Kuna mtu hapa anafanyaje? Anamaanisha. Sikiliza. Yaani Mungu hahitaji chochote. Hahitaji chochote. Ila anatafuta kuelewa kwamba wewe umemuelewa kwa kiwango hicho. Si unaona pale baada ya Ibrahimu, Mungu alikuwa hana shida na yule mtoto. Ila alikuwa anataka kujua Ibrahimu amemuelewa kwa kiwango hicho. Jamani, tuko pamoja? Kwani alikuwa ana shida na mtoto yule? Si unaona alipokuwa amemaanisha kwamba mimi hata kama Mungu unasema nimchinje kweli kweli, mimi namchinja. Yaani sitanii, kanyanyua kabisa kisu, sitanii nachinja kweli mimi. Mungu akamuita mara tatu. Jamani, haleluya. Kwenye kila madhabahu. Sasa watu wa giza huwa wanamaanisha kweli kweli, na madhabahu huwa zinatoa maelekezo. Kuna mtu alikuwa anataka ubunge, akaenda kwa mganga, mganga akampa masharti. Ambia hapa mtoto wako wa kwanza anakufa. Akasema ndio. Zile zinaitwa kafara, si ndio? Huku sisi kwa Mungu inaitwa dhabihu. Kule upande wa giza wanaita nini jamani? Kafara. Ni sadaka ya hali ya juu. Yaani sio nyepesi. Sadaka ya hali ya juu ili kutimizwa matakwa yake. Ila huku ni sadaka ya hali ya juu ili kutimiza kusudi la nani jamani? La Mungu. Mmeona tofauti hapo kidogo? Shetani anaichezesha hivi. Kwa yule mtu akaambiwa hapa mtoto wako wa kwanza. Jamani, mtoto anauma aumi. Lakini yule mtu akasema ndio, natoa. Sema hilo sharti la kwanza, kafara ya kwanza. Kafara ya pili akaambiwa utakuwa unalala kwenye jeneza kipindi chako chote cha ubunge. Akasema ndio. Kwa hiyo ikifika usiku anamwaga mama, anadumbukia mle. Hiyo inaitwa kafara. Kuna watu wanajua kumaanisha.
Sasa huyo mtu ukimkuta amemaanisha kuzimu namna hiyo, afu nenda kashindane naye, wewe hauna Mungu. Haumuwezi. Kuna watu wana makafara yao kwenye biashara huko. Kama wewe haujajiunganisha na Mungu wako huyu wa kweli kwa kiwango hicho, atakutoa knockout. Jamani, tuko pamoja? Tena kipindi hiki cha uchaguzi ndio utaona sasa. Lazima umuelewe huyu Mungu na umaanishe. Yaani Mungu anachokuwa anakitafuta pale kwa Ibrahim ni kumaanisha. Anasema sasa nimejua kwamba wewe unamcha Mungu. Jamani, haleluya. Kumcha Mungu tafsiri rahisi ni kumaanisha kwa Mungu. Yaani kumpa Mungu heshima inayomstahili. Hakuna chochote ambacho kinaweza ukakiheshimu kuliko Mungu. Yaani ile heshima inayomstahili Mungu ni kwamba yani akisema mguu pande haujiulizi kwanza kwamba kwa nini umeniambia mguu pande, kwa sababu Mungu amesema mguu pande ni mguu pande. Utajiuliza baadaye. Jamani, tuko pamoja? Sasa Mungu anataka ufike viwango hivyo wewe na yeye. Ukifika hapo Mungu kwake hana neno. Tunachelewa kwa sababu bado hatujafika hapo. Kwenye kila madhabahu kuna dhabihu. Jamani, haleluya. Kuna dhabihu. Nataka nikutie moyo. Tunapoendelea kutabiri, Mungu anaweza akakusemesha dhabihu fulani ya kuifanya. Maana huwa Mungu anawaelekeza. Jamani, tuko pamoja? Akamuelekeza Ibrahimu na akamjaribu tu. Na inawezekana na katikati ya maombi haya Mungu akakujaribu kile kitu unachokipenda. Biblia inasema mtoto wake anayempenda wa pekee, akasema namtaka. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa Mungu? Namtaka huyo huyo. Kuna mtu naye alikuwa ameweka kibubu bwana. Kaweka kibubu kwamba sasa ajenge nyumba yake, amechoka mambo ya kupanga. Kwa hiyo kaweka kibubu bwana. Akawa kila akipata hela ana save, ana save, ana save. Mungu kamsubiri. Zimefika sasa akasema na mimi bwana nachotaka, yani najengea chini, najaza hela, alafu nikija yani miezi miwili tu pa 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 pa. Mungu akasema haya twende. Maana hazina yako ilipo na moyo wako ndio uko hapo hapo. Sasa moyo wako unatakiwa uwe madhabahu ya Mungu, sio vitu. Kwa hiyo Mungu anataka ufike mahali moyo wako, yani mwenye thamani kuliko chochote ni Mungu, sio vitu. Na kuna huko kanisani hapa, lakini kuna vitu vina thamani yani kuliko Mungu. Mungu ndo anataka aitoe hiyo, na lazima akupitishe kambi. Ukishinda, umemaliza. Na nakuombea neema katikati ya kambi hili ukaishinda. Jamani, Mungu ni kwa watu wanaojua kulipa dhabihu. Hakuna jambo kubwa linatokea kirahisi rahisi. Kamuulize yoyote. Jambo lolote kubwa linahitaji nini? Dhabihu. Hii inaitwa gia ya dhabihu. Jamani, haleluya. Uokovu ni jambo kubwa, ilibidi itoke dhabihu ya Yesu msalabani, ndipo ukatokea uzao mwingine unaitwa uzao mteule. Kuna vitu havitatokea mpaka dhabihu, kwa sababu ni itifaki ya kimungu. Huko gizani wanatoa wenzenu, ndio mambo yao yanaenda. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja kanisa la Bwana, tuko pamoja. Umeielewa hii vizuri kanuni? Umeielewa vizuri hii itifaki? Umeielewa vizuri hii itifaki? Jamani, haleluya. Na nataka nikwambie, yani Mungu wewe kustawi ndio shauku yake. Yani Mungu anatamani ustawi kuliko wewe unavyotamani. Mungu anatamani wewe ubarikiwe kuliko wewe unavyodhani wewe. Mungu anatamani uwe mkubwa. Unajua kwa nini? Tutaongea pointi yetu ya tatu. Tutaiongea hilo jambo letu la tatu. Kwa nini ni makusudi ya Mungu urejeshe kumiliki? Kwa nini Mungu amedhamiria kwenye familia yako istawi? Kuna mpango gani? Tutaiona hapo. Mungu ametupa neema, tumebakiza siku mbili hizi. Tutaiona. Jamani, haleluya. Lakini nataka nikwambie hii ni kanuni ya muhimu sana ambayo wapendwa wengi wanajihurumia. Ukifika ukichungulia dhabihu unasema, nitakufa. We, mshahara wote, watoto, ada. Dhabihu inahitaji watu fyatu. Jamani, haleluya. Watu waliojikataa. Biblia inasema ukiionea huruma nafsi yako ndio unaipoteza. Lakini ukiipoteza nafsi yako kwa ajili ya Bwana ndio umeipata. Jamani, haleluya. Kuna vitu unafunga mkanda vinavyohusu ufalme wa Mungu. Nataka nikwambie Mungu hapo huwa anajitokeza wazi wazi mwenyewe. Wewe usifikiri mchezo Mungu kuapa. Hapo unasoma kirahisi tu, Mungu akaapa kwa nafsi yake. Kuna kazi ilifanyika. Huyu mwanaume miaka 100 sio jambo jepesi. Jamani, tuko pamoja? Sio jambo jepesi, unasoma kiwepesi wepesi, lakini sio jambo jepesi. Lakini alipothibitisha kwa Mungu, Mungu akasema, nimempata mtu. Nimempata mtu ambaye sasa kupitia yeye uzao wote wa dunia utakuja kujibarikia. Sio kama unaelewa hiyo aina ya baraka. Yaani unabarikiwa wewe mpaka Mjukuu wa mjukuu wako anaikuta baraka yako. Wanamwambia alikuwa pugi wako hapa, anaitwa Michael, alikuwa ni hatari kwa Mungu wake. Ndio unaona hivi vitu ameviacha hapo miaka 10,000 ijayo. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unafikiri kwani tangu Ibrahimu mpaka leo tunamtaja miaka mingapi? Hapa tunamtaja hapa Ibrahimu, Ibrahimu, Ibrahimu. Unafikiri miaka mingapi? Ameacha legacy kubwa mno. Jamani, na nikutie moyo, usijihurumie napokuja swala la Mungu, lipa dhabihu. Na unaona hapa madhabahu ya VRT imesema hapa ni kufunga siku 40, hiyo ni dhabihu. Ukijihurumia utakuwa unapiga chapati huko, unakuja hapa, baba ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Kumbe umepiga chapati na maharage, unajikama. Mambo hayatatokea. Madhabahu ikielekeza fungo, unasema mwili ulazi. Jamani, haleluya. Roho ilazi, lakini mapenzi ya Bwana yafanyaje? Yatimize. Unaingia hivyo hivyo, ndio vitu vinatokea. Na nikupongeze kamanda wa Yesu. Jamani, haleluya. Madhabahu ilipotangaza tunalipa dhabihu ya siku 40 hapa, ukasema twende baba, haitabaki hivi hivi. Kwenye dhabihu Mungu huwa anaapa kwa nafsi yake. Kuna vitu vitatokea ambavyo havijawahi kutokea kwenye maisha yako. Kuna mambo yatafanyika ambayo hayajawahi kufanyika kwenye maisha yako. Kuna mapinduzi ambayo hayajawahi kupinduka kwenye maisha yako. Popote mahali ambapo dhabihu inatolewa, mambo makubwa huwa yanafanyika ambayo yana alama ya vizazi na uzao kuliko maelezo. Pokea hiyo neema, kamanda wa Bwana. Pokea hiyo neema, kamanda wa Bwana. Ule moyo wa utayari kulipa dhabihu, ule moyo wa utayari kulipa dhabihu, ule moyo wa utayari kulipa dhabihu, ule moyo wa utayari kulipa gharama, ule moyo wa utayari kulipa gharama kwa ajili ya Bwana. Liwalo na liwe, nimeamua msalaba mbele, dunia nyuma, niko tayari kujitoa msalaba wangu na kumfuata Yesu. Lolote litakalokuwa na liwe. Nataka nikwambie kuna watu walilipa dhabihu, dhabihu za kumaanisha, wakawa watoto, wakawa tayari kupoteza ndoa kwa sababu ya Yesu. Nataka nikwambie unapolipa dhabihu, Yesu anaingilia. Rakatayaka. Vikainuke vizazi vinavyolipa dhabihu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajapungua, Mungu hajabadilika, ila wanaolipa dhabihu siku hizi hawapo. Mungu ni yule yule. Mungu wa Ibrahimu ndo Mungu wako wewe. Mungu wa Isaka ndo Mungu wako wewe. Kwa nini kuna tofauti? Kiwango cha kulipa dhabihu. Yeye anabaki kuwa mwaminifu, anabaki kuwa ni wa uweza, anabaki wa kuaminiwa, anabaki wa kuweza yote, anabaki wa kubariki, anabaki wa kuponya, anabaki wa kupindua bao. Lakini yuko wapi kuhani ambaye yuko tayari kulipa dhabihu ili Mungu aseme hakika nimempata mcha Mungu, hakika nimempata kuhani, hakika nimempata ambaye yuko tayari nimtumie ili abadilishe kizazi, yuko tayari nimtumie ili jina langu litukuzwe, yuko tayari nimtumie ili katika majira haya niendelee kujitambulisha ya kwamba sijabadilika, ya kwamba ni yule yule jana, leo na hata milele. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli ndiye Mungu wako. Na jioni ya leo yuko tayari, yuko tayari, yuko tayari. Ameapa kwa nafsi yake, lazima arejeshe, lazima arejeshe malango ya kuzimu, malango ya adui, lazima uyakanyage, lazima uyamiliki, maana yuko tayari kufanya mambo makubwa katika kizazi chako. Simama kwa miguu yako sasa. Ikatana na masata. Naona Bwana yuko kazini tayari. Iketesika, ikatayanta, akatasika, iketana na Simama kamanda, simama kamanda, simama kamanda, simama kamanda. Roho ameshashuka, Roho yuko hapa. Ikatarabosika, iketeriaka. Simama haraka, simama haraka. Rekataraba, ikataraba. Anatafutwa mtu. Dhabihu ya Yesu pale, kuhani wa kifalme.
Ayayayaya. Hakatesikariaka. Iketesikariaka. Yesu alitangulia. Biblia inasema alipoenda msalabani, akashuka mpaka kuzimu, akampola shetani funguo na mamlaka.
Yes.
Alipofufuka akasema mamlaka yote, mamlaka yote, mamlaka yote, mamlaka yote ya mbinguni na duniani ninawapa, ninawapa.
Karabas. Baba baba. Iraba. Bataba.
Enendeni VRT, enendeni Goba,
Iraba. Po.
enendeni mkaseme ya kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni mfalme.
Yesu ni Bwana.
Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele.
Yesu ni Bwana. Kana baba baba.
Nataka tujiweke wakfu, tujiweke wakfu, tujiweke wakfu, tujiweke wakfu.
Jara baba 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 baba.
Tumwambie Bwana, tunatamani kuwa dhabihu, tunatamani kulipa dhabihu, tunatamani kulipa dhabihu, tunatamani kulipa dhabihu.
Ishiara baba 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 baba. Ik baba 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 baba. I baba baba baba
Tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari kulipa gharama yoyote.
Kata baba baba.
Tuko tayari kulipa gharama yoyote ile, ili makusudi yako yatimizwe, ili mapenzi yako yatimizwe katika kizazi changu, katika majira yangu.
Ikada baba baba. Ika baba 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 baba. Ikada baba baba
Niko tayari kulipa gharama yote. Nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu.
baba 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 baba.
Nilisema madhabahu.
Ikada baba.
Ulimwengu wa roho unasikia matamko.
Ikada baba baba.
Matamko ni ya muhimu sana. Matamko ni ya muhimu sana. Bwana anaendelea kukutengeneza.
Ikada baba baba.
Bwana anaendelea kukutengeneza. Sema kwa sauti hii, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
jioni ya leo
jioni ya leo tena,
nimeelewa
ewe Bwana,
katika madhabahu yako
madhabahu yako dhabihu inahitajika.
dhabihu inahitajika. Jioni ya leo niko tayari mimi mwenyewe kuwa dhabihu na kujitoa kwa hali ya juu
Jioni ya leo niko tayari mimi mwenyewe kuwa dhabihu na kujitoa kwa hali ya juu
kwa ajili ya kusudi lako katika kizazi changu.
kwa ajili ya kusudi lako Katika kizazi changu.
Ninajiweka tayari
Umeniweka tayari kujitoa na kutoa
kujitoa na kutoa vyote ninavyovipenda
vyote ninavyovipenda
kwa ajili ya ufalme wako.
Kwa ajili ya ufalme wako.
Ufalme wako ni wa maana sana kwangu kuliko chochote,
Ufalme wako ni wa maana sana kuliko chochote.
Katika jina la Yesu,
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 nachukua mamlaka
nachukua mamlaka
kwa dhabihu ya Yesu msalabani,
kwa dhabihu ya Yesu msalabani, kutisha, kubomoa, kuharibu
kutisha, kubomoa, kuharibu kila madhabahu
kila madhabahu
kwenye anga langu, kwenye anga la familia,
kwenye anga langu, kwenye anga la familia yangu, kwenye anga la VRT, ninabomoa, ninaharibu hiyo, ninaivunja hiyo kila madhabahu iliyo kinyume kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, bomoka, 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 yes, yes, tena, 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 tena,
kwenye anga la VRT, ninabomoa, ninaharibu, ninavunja kila madhabahu iliyo kinyume katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, bomoka, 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 madhabahu ya umasikini, bomoka, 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 madhabahu ya magonjwa, bomoka, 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 bomoka,
tena, kwa moyo, kwa moyo, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Yesu ni moto, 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 kwa moto, kwa moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto, kimbia, Yesu ni moto, kimbia, Yesu ni moto, Yesu ni moto, toka, Yesu ni moto, toka, Yesu ni moto, toka, toka,
bomoka, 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 moto, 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 reka, reka, kwa
Yesu ni moto. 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 Inarejea, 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 inarejea kwenye anga, inarejea, inarejea, inarejea. Hatima njema, hatima njema, hatima njema. Yes. Rejesha, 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 rejesha tena, rejesha kwenye anga lako, rejesha kwenye anga la familia, rejesha kwenye anga la kanisa, rejesha. Dai, dai, dai marejesho, dai marejesho, dai marejesho, dai marejesho, dai, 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 dai kwa msisitizo, dai, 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 piga piga kelele dai, piga makofi dai, piga vigelegele dai, piga vigelegele dai, tembea kwa imani dai, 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 miaka iliyoliwa dai, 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 miaka iliyoliwa dai, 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 baraka zilizopotea kwa muda mrefu dai, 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 maono makubwa. Shapararararaba. Roho ya kudumani na kukataa ndani ya familia yangu, na kukataa kwenye anga langu, na kukataa kwenye familia. Dai tena, dai tena, dai tena, dai, dai tena. Bwana washuke kwenye anga lako, Bwana shuka kwenye anga la familia, malaika wa Bwana anga la kanisa, malaika wa Bwana washuka kwenye anga lako, malaika wa Bwana washuka kwenye anga la familia, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana washuke kwenye anga la kanisa, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana washuke kwenye eneo la nyumba yako, malaika wa Bwana washuke kwenye unayoishi, kwenye ofisi, mahali ulipopanda ofisi yako, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, Bwana karabashakata, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, waite kwa nguvu, waite wanatembea, waite wanatembea, waite wanatembea, waite wanatembea kwenye anga lako, kwenye anga la familia. Ita malaika marangati, ita malaika wa vita, ita malaika wa vita, ita malaika wa vita, ita malaika wa vita, ita, ita. Una upanga ukatao kuwili, ushike na utangaze, ushike na utangaze kushinda. Anga lako limeshinda, anga la familia limeshinda, yakatarara, anga la kanisa limeshinda. Karabashakatarabara. Maneno unayotamka, amini maneno unayotamka. Sikiliza, amini maneno unayoyatamka. Yatamke kwa sauti kuu, yatamke kwa sauti kuu, yatamke kwa sauti kuu. Ongeza sauti, piga kelele. Malaika wa Bwana kwenye anga langu, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana wanafanya vita, wanafanya vita kwenye anga la familia, wanafanya vita, wanafanya vita kwenye anga la kanisa, wanafanya vita. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana wanapiga wachawi. Malaika wa Bwana wapo, malaika wa Bwana wapo. Maagano, wanavunja maagano, wanavunja maagano, wanavunja irithi, wanavunja wanavunja. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, piga kelele, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana watembee kwenye anga lako, malaika wa Bwana watembee kwenye anga la familia, malaika wa Bwana na wakague, na wakague, na wakague, na wakague. Wapi wamejificha? Wapi wamejificha? Wapi wamejificha?
Wapi kuna mauti? Wapi kuna mauti? Malaika wa Bwana na wakague. Wapi kuna ilizi? Wapi kuna roho imejificha? Wapi kuna mchawi? Wapi kuna madhabahu? Malaika wa Bwana na wakague. Malaika wa Bwana kwenye anga lako wakague. Nani ameweka utasa? Nani anazuia maono yasitimie? Malaika wa Bwana na wakague. Malaika wa Bwana, malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa vita na wakague. Wapi kuna madhabahu? Wapi kuna makuhani wa kichawi ndani ya familia, ndani ya anga lako, ndani ya anga la kanisa? Malaika wa Bwana waingie kazini, waingie kazini, waingie kazini. Piga kelele, malaika wa Bwana wanaingia kazini, wanaingia kazini. Siku ya 29 wanaingia kazini, wanaingia kazini, wanaingia kazini. Maanga yanavamiwa, maanga yanavamiwa. Malaika wa moto, malaika wa moto, moto, malaika wa moto, malaika wa moto, malaika wa moto, malaika wa moto, malaika moto, malaika wa moto wanavamia makambi yao. Malaika wa moto wanavamia makambi yao, wanavamia, wanavamia katika jina la Yesu, wanavamia vikao vyao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ita malaika, ita malaika, anga lako linajiliwa, anga lako linajiliwa, anga la familia, anga la kanisa, anga la kanisa, anga la familia, anga la Tanzania, anga la familia, anga la kwako. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, kwele upanga, upanga wa moto, upanga wa moto, upanga wa moto, upanga wa moto unafyeka makuhani wa giza, upanga wa moto unaharibu katika jina la Yesu. Hakuna uchawi, hakuna uchawi tena, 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 hakuna uchawi tena tena. Piga kelele, ninaiona neema, ninaiona neema, ninaiona neema leo. Sema, sema, ninaiona neema, ninaiona neema, ninaiona neema. Ninamwona Bwana Yesu, ninamwona Bwana Yesu tu kwenye anga la kwangu, kwenye anga la familia, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, niliyoyabeba yanatimia, niliyoyabeba yanatimia, niliyoyabeba yanatimia katika jina la Yesu. Vilivyoibiwa vinarejeshwa, vilivyopotea vinarejeshwa kwenye anga la kwangu, anga la familia. Naliita anga la kwangu, naliita anga la familia, naliingiza kwenye damu ya Yesu, naliingiza kwenye damu ya Yesu, naliita anga la kanisa, naliingiza kwenye damu ya Yesu. Kuna mafuta, kuna mafuta, kuna mafuta, kuna mafuta ya Roho Mtakatifu, kuna mafuta na nguvu, kuna mafuta, mafuta, kuna mafuta. Omba kwa ujasiri, omba kwa ujasiri. Naliita anga langu, naliita, naliita leo, naliita leo, naliita, naliita, naliita malaika, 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 vita, malaika wa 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 vita, wanabomoa viambaza, malaika wa vita, malaika wa vita, wanabomoa miambaza, malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa vita, wanaiheshimisha familia, malaika wa vita, malaika wa vita, malaika, malaika wa vita, upanga wa Roho, upanga.